Hamjamboni ndugu zangu, karibuni tena, ni Dr. Saru. Leo nimekuja tena wiki nyingine kuwajuza mambo kadhaa fulani fulani. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza, je, nitajuaje mtoto wangu nafaa kumtarajia wakati gani? Mbona nimeenda kufanya ultrasound imesema kitu fulani? Mbona daktari ameniambia hivi sijaelewa, amehesabu vipi siku mpaka akajua nafaa kujifungua siku gani? Usiwe na hofu, manake leo nimejipanga kabisa kuja kuwafundisha na kuwaonyesha jinsi gani ambayo unaweza kujua kujihesabia hata mwenyewe nyumbani, ujue siku yako ya kujifungua. Nitaonyesha njia mbili ambazo ni rahisi kwa kweli, ambao unaweza kujiestimatia mwenyewe nyumbani tu ukajua, lakini ni vizuri kama uko na mimba uende kliniki uonekane, kwa sababu mambo mengi zaidi utafunzwa kliniki. Ila kwa leo acha nikuonyeshe tu jinsi ya kwamba unaweza kujisaidia nyumbani kujua expected date of delivery, ama wakati gani ambao unatarajia utajifungua mtoto wako. Karibuni umakinike niweze kujuza. So leo ningependa kuonyesha jinsi mbili ya vile ambavyo unaweza kuhesabu siku zako za kujifungua. Ningependa kuonyesha namna mbili. Namna ya kwanza inafanya vizuri kwa hii miezi miwili, miezi mitatu ya kwanza kumradhi, alafu na hiyo mingine, hiyo method nyingine inafanya vizuri kwa hii miezi mingine iliyobakia. Huu ni kuanzia mwezi wa Aprili hadi wa Disemba. Kwa hivyo wacha nionyeshe method ya kwanza ambayo inaenda vizuri na mwezi wa Januari. Ukitaka kucalculate unaanza kwanza na tarehe ya kwanza ya period yako iliyoisha ama hedhi, ile tarehe ya kwanza ambayo inaanzia kumradhi. Kwa hivyo last menstrual period inamaanisha tarehe ya kwanza ya period yako ya mwisho kabla ndo sasa ujue uko na mimba. Kwa hivyo kama tuseme kwa mfano nimechukua tarehe ya leo, hii ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hivyo wakati umefika hapa sasa tunafanya na hiyo method ya kwanza ambayo nimekwambia inafanya vizuri katika hii miezi mitatu ya kwanza. Utafanyaje kama ni hiyo? Kama ni hii unafaa hapa kwa column ya mwezi unaongeza 9 na hapa kwenye column ya masiku unaongeza 7, ambayo hapa itakupatia tarehe mwezi gani? Utakuwa mwezi wa 11 tarehe 30 mwaka ni 2021. So wacha tutafute mfano mwingine. Tumechukua tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Si nimesema hapa kwenye column ya tarehe una add 7, hapa una add 9. Kwa hivyo inakuja tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka ni 2021. Wacha tuende kwenye hiyo method nyingine ambayo nimewambia inafanya vizuri kwenye column hii. Hiyo method unaongeza, unapaswa kuongeza, kalamu imeharibika, wacha tutumie nyingine. Unafaa kuongeza kwenye siku, kwenye column ya day unaongeza 7, sawa. Kwenye column ya months unaondoa 3 na kwenye column ya mwaka unaongeza 1. Kwa hivyo wacha tuchukue tu hiyo 23rd, manake ndio maana ndio itakuwa rahisi tukiendelea na mfano wetu. Tuchukue hata tu hapo kwenye April. Kwa hiyo itakuwa umejifungua, umepata hedhi yako ya mwisho ilikuwa 23rd ama tarehe 23 ambayo itakuwa ni April mwaka 2021. Kwa hivyo tumesema vipi? Kwenye column ya day unaongeza 3, hapa una minus 3, hapa unaongeza 1, sio? Kwa hivyo itakujaje? Itakuja 2 2 0 2, hapa inakuwa 1 0 alafu 30. Umeelewa? Kwa hivyo sasa kama ulikuwa mwisho wako wa hedhi umepata hapa April tarehe 23, tuna expect ya kwamba utapata mtoto wako tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka 2022. Aha. Last example, tufanye mfano mwingine wa mwisho alafu nione kama mtakuwa labda bado na maswali kulingana na issue nzima. Tumesema wacha tuchukue mwezi wa Disemba kwa sababu nimeeleza hii method nyingine. Hii method ya kwanza hapa unafanyaje? Unaongeza kwenye day, una add plus 7, kwenye month una add bado plus 9. Umeelewa? Kwenye hii miezi hapa, kwenye tarehe yako ya kwanza ya period yako ya mwisho kabla ujue una mimba. Na hapa kwenye hii miezi mingine kitu ni rahisi tu. Kwenye day unaongeza siku 7, kwenye mwezi unatoa 3, Na kwenye mwaka unaongeza moja. Kwa hivyo tufanye na hii ya tarehe 23 mwezi wa Disemba mwaka 2021. Kwa hivyo ukiongeza moja hapo unapata mwaka 2022, ukiminus 3 hapo ama ukitoa 3 unapata tarehe mwezi wa 9 ambao ni Septemba, na ukiongeza 7 unapata 30. Kwa hivyo kama utakuwa period yako ya mwisho ilianza tarehe 23 mwaka, I mean Disemba mwaka huu, tuna expect mtoto wako ama siku yako ya kujifungua iwe karibia hapa 30 Septemba mwaka ujao. Na kawaida hii kitu ambayo inaitwa EDD ama expected date of delivery huwa si kitu ambacho kiko ati ni lazima mtoto ujifungulie siku hiyo. Inaweza kuwa plus or minus 2. So anaweza kuja mapema na wiki 2, anaweza kuja kuchelewa na wiki 2. Huyo ni kitu ambacho pia unafaa ukitie maanani. Usiseme lazima basi nijifungue siku hii maanake daktari ashafanya hesabu zake na akasema. Kwa paka wakati mwingine ni Dr. Saru, shukran kwa kujiunga nami. Imekuwa raha sana kuwafundisha mada hii ya leo.